Damas, mbona kuja bila hata taarifa?
Ah, Faza, nimekuja kwa dharura tu.
Ah. Kaa sasa, kaa.
Asante.
Naza huko mjini?
Ah, namshukuru Mungu. Mama yuko wapi?
Tulikuwa wote hapa hapa. Kuna sehemu ameenda kusalimia watu huko kwa majirani.
Ah, sema nimemisi sana mamangu, yani muda mrefu sijamuona.
Atakuja nadhani hatochelewa sana.
Sawa, ngoja mimi nimsubiri maana si unajua tena mambo ya mjini kule. Changamoto nyingi sana.
Ah, changamoto mwanangu ni sehemu ya maisha.
Ah, lakini baba unajua mjini kule. Si unajua watu wengi michanganyiko. I say ni hatari.
Ah, na mama yako huyo hapo.
Jamani Damas.
Mama huyo.
Jamani mwanangu za siku. Karibu sana.
Asante mama, na nilikuwa nimemisi sana mua yani.
Yaani kama vile Mungu nikasema tu nifanyeje?
Umejuaje?
Ni unani, ni ulete.
Na ni mkubwa.
Kanipa mama nani pale chini. Vipi kwanza umeshakula? Maana sisi tulikuwa tumeshakula.
Ah, mama, yani kuhusu chakula ondoa shaka. Mimi nimeshakula kabisa.
Ah, basi mbona nikataka niende nikakupikia kula jikoni. Kama ushakula basi nitafuta tu mwana na baba yako basi.
Na usijali. Sema umenenepa yani. Mzee unampa nini huyu?
Matunzo tu.
Ah, mimi ni fundi wa kukatakata mua.
Ah!
Si mmenipa kitengo.
Sikia alivyokuruka sasa.
Tumeambiwa tule mua.
Ya kwa kweli.
Tukose utajiri na miwa. Haya. Kazi kwenu. Mimi mchinjaji nimemaliza.
Lakini baba, yani hapa nimekuja na mambo hayo mawili. Sasa sijui nianze na lipi kati ya haya mawili.
Ha, wewe ndio unajua.
Mambo gani tena hayo mwanangu?
Ah, mama na baba. Bwana, kabla sijaramua kwanza, hata kama nimemiss lakini nimekuja na zawadi yenu hapa. Kwa naombeni mpokee jinsi kilivyo. Sawa.
Baba nani naye mpaka ni mwaka weka chini na panga.
Sasa ukishika mambo mawili. Umesha unataka kula mua, tumeambiwa kuna kitu kwenye begi.
Unapenda zawadi?
Au niache?
Yangu masikio na macho.
Unataja sasa kwa mfano. Hebu tu tuone.
Ah, sijui nianze na ila baba ndio kichwa cha familia.
Ungeanza na mimi jamani, ndio kuzaa.
We. Unachungulia.
Babako mbea kweli.
Macho yalali nje.
Ya kanisani hiyo.
Anza kusari.
Maana babako eti masuala ya kusali hana kabisa.
Hii hapo. Anza kusari.
Basi nishakuwa mchungaji.
Yaani tayari, yaani hapo ibaki tu nani kiatu. Mungu wangu.
Ah, na mama. Hii hapo.
Vitenge tena jamani, jamani kuzaa raha. Uwe.
Kuna mzigo mwingine huu hapa.
Madela, sino sika sino masamaka sio madela huko da. Jamani. Na mimi huko mjini sijui nitatesa. Mwanangu, asante sana, ni sana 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 sana.
Ah, ni kawaida mama.
Mume wangu. Hapa nikienda mjini au baadaye nikishuka kule chini. Lazima nitinge.
Kwa kweli kijana hapo umeupiga mwingi.
Sana.
Sasa sijui nivae sasa hivi au nisubirie baadaye.
Baba, hata kuoga hujaoga.
Niliwamisi sana.
Tulikumisi pia.
Sana. Ah, hiyo ni jambo la kwanza. Jambo la pili ambalo linanikatiza sana ni huko. Sijui niongee, yani nashindwa nianzie wapi.
Kuwa huru ndio maana umekuja nyumbani.
Hebu kwanza basi ngoja nipeleke ndani ili muongee vizuri. Mwanangu hata nguo zako mwanamke kabisa sizioni.
Ah, mama, nimekuja kwa dharura kwa sija nikae mazima hamna. Narudi. Yaani natamani hata muda si mrefu naweza nikaondoka.
Sasa hapo umetutembelea au?
Mama, simekwambia kuna mambo mawili yamenileta. La kwanza ndio ile tumemaliza.
Sasa ngoja tukusikize hilo jambo la pili. Ni jambo gani?
Faza, bwana, huko mimi kuna kitu kinanitatiza sana. Unajua toka nimetoka huku kijijini, nimefika kule mjini bwana, kila anachofanya naona akiendi. Alafu nikawa nasikia wenzangu kila anayemhadisia changamoto yangu nayoipitia, ananiambia wewe nyumbani hujaaga. Sasa nikawa najiuliza nyumbani sijaaga wakati nakumbuka kabisa mara mwisho nimeaga wazazi wangu. Nashindwa kuelewa, ndio maana nikarudi huku ili uniambie nini maana ya kuaga.
Awe changamoto zinazokukumba ni kama zipi? Maana umeongea tu kuna changamoto, wenzako wanakuambia kwamba inaonekana wewe hujaaga. Hebu nifafanulie. Hata kwa mifano hata miwili mitatu, je, ni mambo gani ambayo yanakukumba ambayo inaonekana kama wewe hujaaga huko nyumbani? Maana umeniacha kwenye njia panda.
Kiukweli mzee wangu, mimi kule kama unavyojua nilienda kwa ajili ya biashara. Mimi ni mfanya biashara, lakini biashara hizi ndogo ndogo. Nauza mitumba. Lakini kadri nimevyoanza kuuza zile mitumba mpaka sasa hivi sipati faida. Yaani nashindwa kuelewa shida ni nini.
Ah, changamoto ni hiyo. Kwa hiyo wenzako, kwa hiyo unapofanya biashara zako hizo, maana yake unajikuta hupati wateja, huioni faida ya biashara zako. Sasa kama changamoto maana yake ni hiyo sasa ya kuwa na changamoto ya biashara zako na wenzako wanakutania kwamba hujaaga nyumbani, basi umefanya vizuri na umefanya busara kubwa sana kuja nyumbani.
Hicho ndo kitu muhimu sana kinachonileta wazazi wangu.
Mimi bado sijaelewa, mnajua.
Hawezi kutoka kwanza kwenda ndani.
Mama naye.
Sasa sinabidi na mimi nijue yani shida ni nini? Maana nasikia tu matatizo matatizo sielewi.
Mambo mengine utasimuliwa, kwa hiyo vingine tu subiri, kwa sababu tushalianzisha. Wewe endelea kusikiliza, utafahamu tu, kwa sababu huyu si mwanao, tuko hapa ni nyumbani, utayaona.
Haya. Haya sawa.
Sema tu mwanangu, na umekuja bila hata taarifa, lakini kwa sababu umekuja nyumbani na umetuzawadia nizo zawadi, kwa kweli mimi moyo wangu umefurahi. Sasa jambo la kufanya tayari imeshakuwa jioni, tufanye hivi, tujiandae kesho asubuhi na mapema. Kuna taratibu nitakufanyia mimi kama mzee wako. Kwa hiyo taratibu nitakufanyia, nitakuelekeza, tutafanya wote pamoja, afu utaondoka kwenda kufanya shughuli zako. Kwa sababu umesema wewe ulikuwa na haraka sana, itabidi sasa uwe mpole. Kwa leo hautaondoka. Lakini kesho mapema asubuhi tutakaa, nitashughulikia jambo lako, utaenda kufanya kazi zako. Si umenielewa mwanangu?
Nimekuelewa mzee wangu, tashukuru sana.
Kwa hiyo mpole, tutashughulikia kesho.
Sawa.
Ah, Damasi. Kweli una haraka sana.
Yaani baba, unavyoniona hivi natamani niondoke hata sasa hivi.
Hamna shida, utaondoka na mimi nimeamka, ngoja nishughulikie. Ah, Mama Damasi. Mama Damasi.
Hey.
Hebu njoo tumsaidie mtoto aondoke.
Haya, nakuja.
Damasi njoo. Njoni sasa, njoni. Ah, nimesahau kitu.
Kitu gani?
Anyeni subiri na hapa hapa.
Ngoja nikupatie labda.
Hamna, ngoja nifuate mwenyewe.
Haya. Jamani, kumbe nyasi tu. Sasa mimi hata singekupatia.
Sio nyasi, zina maana kubwa sana.
Sawa ndugu yangu.
Adama sichumaa hapo. Mamako anaweza kachuchumaa hata hapa, haina shida.
Jamaa, sasa nisikilize sasa, sawa?
Ndio baba.
Hapa nilipofanya hivi ni sehemu mbili, kuna hapa na kuna hapa. Hii ni ishara kwamba mtoto anazaliwa pande ngapi?
Mbili.
Mbili, kwa baba na kwa mama.
Kwa mama.
Kwa hiyo nikasema hapa ni kwangu mimi upande wa baba yako, upande wa mama yako. Kwa sasa hapo ndo hapo naanza sasa kufanyaje? Tunawaomba wazee mizimu ya upande wa baba na upande wa mama ili wakupe baraka. Sawa eh? Kwa hiyo sasa nisikilize, sawa eh? Nyie mkiwa wazee upande wa baba na upande wa mama, huyu kijana ni mtoto wetu, nadhani na nyie mnamfahamu. Amekuja analia kwamba yeye anafanya shughuli zake huko mjini, anafanya biashara zake, hapati wateja, hapati faida. Kwa hiyo akaja akasema, mzee, mimi nahangaika sana huko mjini, wenzangu wananisimanga kwamba sijaaga. Kwa hiyo sasa ninawaomba huyu mtoto mumuongoze, mpe baraka, apate wateja, apate faida, ili atakaporudi basi warau awe ana gari, ana biashara yake ni kubwa, nikizera ili awe ameshapata na familia kabisa. Tunaomba mumuongoze. Damas, hebu sogea kidogo, yani uongee wewe unachokihitaji. Ayaongee sasa mahitaji yako.
Wazee wangu, mimi ni mfanyabiashara, nilikuwa naomba nikirudi mjini biashara yangu iweze kwenda, niweze kupata faida ili nije niwasaidie wazazi wangu. Ni hayo tu mzee wangu.
Aya, Mama Damas, hauna lolote la kuchangia?
Lipo.
Aya, ongea sasa.
Wazee wetu, kama mlivyomsikia kijana wetu, tunaomba mumuongoze katika biashara zake afanikiwe. Ni hilo tu, mtusaidie sana.
Damas, hapa sasa uko huru, unaweza kuondoka kwenye safari zako.
Asante mzee wangu, nashukuru sana.
Haya. Na hata siku nyingine hizi ndio taratibu, na hata wanao utawaelekeza. Huo ndio utamaduni.
Sawa.
Kwa hiyo wenzako aga aga, huku ndio kuaga sasa. Na wengine wanataka kutambikiwa na chanjo na madawa kwa ajili ya kujikinga, ila namba moja ni hili.
Sikujua.
Siku nyingine ukija tutakuongoza kwenye mengine makubwa zaidi ya hayo.
Asante wazee wangu.
Wewe naye tena vipi? Ndio safari imeanza nini?
Yeah. Baba na mama, mimi hapa nashukuru sana, mmenisaidia sana. Kwa hiyo nilikuwa naomba niondoke.
Mwanangu, yaani ungekata kidogo ukapumzika basi.
Hapana bana, yaani muda. Sio unajua kule wenzangu wanapambana, nikisema nilale tena. Nyie mtakula nini huko?
Muda ni mali. Basi sawa, lakini kuna kamzigo kidogo tumekuandaa mimi na babako. Basi subiri tu ni ufate ili kusudi aondoke nao mwanangu.
Kapambane mwanangu huko.
Asante sana.
Huu hapa, japokuwa ni mdogo ila pokea hivyo hivyo.
Sawa, asante.
Haya.
Sasa mimi naomba niwaache. Nawache.
Sisi hata hatukusindikizi.
We wahi tu.
We Mungu akutangulie upate gari ufike salama.
Basi sawa.
Haya.
Haya. Kila la heri mwanangu.
Haya. Wasalimie wenzio.
Haina shida.
Haya, kila la heri.
Haya.
Ukifika tu utupigie simu.
Haya sawa.
Haya.
Ukirudi rudi na mke.